Inawezekana mpaka leo, mpaka dakika hii, mpaka saa hii unajiuliza, hivi kweli ex wangu ananihitaji tena? Anahitaji nirudi kwenye maisha yake? Bado nina nafasi kwake? Kwa sababu swali kubwa ambalo linakuwa linakuchanganya ni kwamba nimeondoka kwenye maisha yake, lakini sijui kama bado nina nafasi kwake. Umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ni mnyonge, usiyejiamini, usiyejithamini. Umekuwa ni mtu ambaye umechoka kabisa na maisha. Muda mwingine ukimwaza, ukimfikiria, unaanza kujilaumu na kujihukumu. Hivi kwa nini? Nina udhaifu gani? Nina unyonge gani? Sina bahati gani mpaka mimi mahusiano fulani haya nimeachana naye? Lakini hayo yote yametokana na kwamba ulipoingia kwenye mahusiano ulienda na uhakika 100% kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu. Kwa hiyo ulipoenda na uhakika 100% kwake, kwa hiyo ulijitoa kwake 100% kwenye maisha yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unao uwezo wa kumrudisha, anao uwezo wa kuwa haki yako, anao uwezo wa kurudi kwenye maisha yako. Lakini leo nataka ugundue mambo kadha wa kadha ambayo leo ukianza kuyafanya yatapandisha thamani yako. Nataka nikwambie kwamba huwezi ukabadilisha mindset ya mpenzi wako, ex wako ambaye yuko mbali au hata kama yuko karibu, kwa kufanya vitu kwake. Ila unachotakiwa kufanya ni kufanya vitu kwako ili vilete matokeo kwake. Ndio maana kwenye mabadiliko yoyote ya chochote unachokihitaji, wewe ndo nuru, wewe ndo taa, wewe ndo mwanzo wa mafanikio yoyote kwenye maisha. Ili watu wabadilike, lazima wewe ubadilike. Ili ufanye biashara ilete matokeo, lazima wewe uitengeneze kwa mikono yako. Na mahusiano yale, mpenzi unayemhitaji, kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, you are the center of gravity. Weka mikono yako mbele hapa sasa hivi, jitamkie maneno haya, sema kwamba mimi ndo chanzo cha mafanikio yangu. Mimi ndo chanzo cha kupata chochote ninachokihitaji. Mimi ndo chanzo cha kuwa mtu bora na atakayevutia kitu chochote. Leo nataka anza kupandisha thamani yako, anza kupandisha mvuto wako, anza kupandisha nguvu yako, kwa sababu hayo mamlaka Mungu amekupa ya kunena chochote na kitokee kama wewe unavyohitaji. Ni kweli unamhitaji mpenzi wako, lakini zingatia haya. Kitu cha kwanza ambacho leo nataka anza leo kukifanya, leo jitamkie hivi kwamba ex wangu ni naye. Inawezekana hujanielewa, au unaposikiliza unasema huyu hivi ana tatizo gani kwamba niseme ni naye na wakati yuko mbali. Lakini kile unachokihitaji una nguvu ya kukivuta kwa neno lako, kauli yako na mdomo wako, kikaleta matokeo haraka sana. Sasa leo nataka nikwambie hivi, sema ex wangu leo ni naye. Ex wangu leo atavutiwa kwangu usiku na mchana. Nimemvuta ex wangu kule kule aliko na amekuja leo kimawazo, kihisia na kimwili. Nataka nikwambie kwamba maisha yako yanahitaji nguvu ya maneno. Maneno yako ni kauli yako. Kauli yako ndo matokeo yako. Ukisema hivi kwamba mimi sina uwezo, kama sijui kama nitamrudisha ex wako, kila siku utasumbuka na hatorudi. Lakini leo ukisema ex wangu leo anarudi, nakupa uhakika mwezi huu kabla ya kuisha atanitafuta na atakuja na atambembeleza mpaka aje kwenye maisha yangu. Nataka nikupe uhakika kwamba kwa kile chochote unachokihitaji leo, ukiamua kukitamka kwa ujasiri, kwa imani na kwa nguvu, kitakuwa kama vile vile unavyohitaji. Alafu cha pili ni nini ufanye? Msitishie mawasiliano. Nikiwa na maana gani? Ili uadimu wa kitu uweze kuonekana, uweze kuja, ufanye kazi, lazima mtu yule ambaye alitesa maisha yako, alisema kwamba hakuhitaji, aliyekuondoa kwenye maisha yake, umtengenezee uadimu wa kukusahau, ndo ataanza kukumbuka. Maisha yako ili ukumbukwe, uwe na mvuto, uweze kupendwa, kuthaminika na kuwa kitu bora, lazima uwe adimu kwenye macho ya watu. Ndio maana mtu anapoondoka duniani watu wanamkumbuka kwa sababu wanapata uhadimu wa kutomwona tena.
Mtu anapoenda mbali, amesafiri, watu wanaanza kumkumbuka kwa sababu ametengeneza ile scarcity mindset. Pia bidhaa yoyote inayouzwa sokoni ikiadimika, watu wanaanza kuhitaji, uhitaji unaongezeka kwa sababu watu wanakuwa wamemiss. Kwa hiyo kwenye mindset ya mwanadamu ina hali ya kumiss kitu ambacho haikioni. Sasa unapoachana na ex wako, usianze kumbembeleza, usianze kumpigia simu, usianze kumtumia picha, usianze kufanya jambo lolote au kujikomba kwake kwa ndugu jamaa marafiki. Mtengenezee uadimu hadi yeye mwenyewe ajute na aanze kujihukumu kwa nini alikuweka mbali kwenye maisha yake. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanya haraka sana, anza kujipendezesha. Nakupa uhakika leo ukianza kujipendezesha kuanzia kwenye fikra zako, mwili wako na mawazo yako. Nikiwa na maana gani? Unajipendezesha kwenye mawazo yako, fikra zako na akili zako kwa kufuta maneno yote ya kujihukumu, kwa kufuta maneno yote ya lawama, kufuta maneno yote ya kisasi, kufuta akili zote za kujilaumu na kujiona mnyonge na kujiona kwamba wewe ni haki yako ya kuachwa kwa sababu ulikuwa mnyonge, au kumwona ex wako ni bora na wa thamani kuliko chochote, au muda mwingine kumchukia. Futa hizo kumbukumbu zote mbaya kwenye maisha yako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako. Nikiwa na maana gani? Ni kipindi ambacho lazima uponye moyo wako, uponye fikra zako na uponye mwili wako kwa kuvisha vitu safi vya kiheshima ambavyo vitakufanya uonekane umebadilika kwenye maneno, kwenye matendo, kwenye mazungumzo, kwenye mavazi na kwenye kitu unachokifanya, iwe ni kazi. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, ni kumweka mbali na kumsahau kabisa. Nikiwa na maana gani? Kwenye kumsahau ina maana lazima usamehe na kuachilia. Kuna nguvu katika msamaha. Nikiwa na maana gani? Unapomsamehe mtu sio kusema umetangaza umeshindwa. Unapomsamehe mtu ina maana umetuma kaa la moto, umetuma pigo, umetuma kitu kisichoonekana kinachoenda kuathiri mawazo yake, fikra zake, mwili wake, kwenye roho yake. Lakini muda mwingine unahisi unapomsamehe mtu kwamba umekuwa mnyenyekevu na umeshindwa, ila umejiponya roho yako na nafsi yako na umetangaza rasmi kwamba Mungu atakupigania, atakushindia na utapata matokeo makubwa hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kupigana vita muda mwingine. Kuna watu wameandaliwa kukupigania, hususan Mungu ameandaa kukupigania, ila hawezi akakupigania na akakupa matokeo kama bado umembeba yule mtu ndani ya moyo wako. Unapombeba ndani ya moyo wako, ina maana umeacha nafasi ya Mungu na inaonyesha wewe una nguvu ya kupigana. Unapopigana mwenyewe na kitu chenye nguvu kilichokuumiza, kitazidi kukuumiza kwa sababu haujui mahesabu. Lakini Mungu yeye anaenda kuingia ndani ya moyo wake, ndani ya fikra zake na kumchanganya na kumvuruga, na ataanza kukutafuta usiku na mchana. Nataka nikupe uhakika kwamba kwa chochote unachokifanya kwenye maisha, hakikisha kisilete matatizo na madhara kwenye maisha yako. Usibebe majonzi, usibebe majuto, usiwe ni mtu mwenye hasira, usiwe ni mtu mwenye kisasi, usiwe ni mtu wa kuhukumu, usiwe ni mtu wa kujihukumu, usiwe ni mtu wa kila tatizo linapokuja unaliona kama limekuja kukuona, kukuua. Muda mwingine linapotokea tatizo, Mungu anakupa ishara kwamba sehemu uliko sio sahihi, mahali ulipo sio sahihi, mahali ulipo ni sehemu ambayo ingeua maisha yako. Lakini kwa sababu umegundua mapema au kwa sababu umekuwa king'ang'anizi, unazidi kukomana yale mahusiano. Muda mwingine usipambane sana kukomana mahusiano ambayo yameisha, kwa sababu muda mwingine unatafuta kitanzi cha maisha yako. Muda mwingine usitafute kujiua wewe, pambana kuokoa maisha yako. Nakupa uhakika leo ukichukua maamuzi ya busara ya kutafakari, je, huyu ex ananifaa hanifai? Kama hakufai, piga chini, sahau, nyoka na maisha yako. Lakini kama anakufaa, tutapambana na atarudi, na kupa uhakika na maisha yako yatapanda viwango na yatakuwa ya thamani usiku na mchana. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. Karibu kwenye darasa letu la Love Life Academy. Sasa lipo dunia nzima, maisha yako lazima yafanikiwe, maisha yako lazima yastawi, maisha yako lazima yabadilike, utake usitake, na nyota yako lazima iwe ya thamani.